Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Point number one. Kenya sasa ndio tumepata president. Huko nyuma wakina Uhuru Kenyatta hawakuwa president. Ndio tumepata president. President number one, ufai kusahau watu wako. Ruto hajatusahau. Kwa sababu zile vitu zilitufanyikia 2007. Ruto kumbe bado wanga anakumbuka. Ametulipa zote, ametuvuta machozi ya 2007. Pentagon imerudi. Sai sasa watu wa Mlima Kenya wanasema ati oh, Raila ametukon sijui nini. My friend, nataka niwaambie sai KENYA ni ya Wajaluo. Pesa zote za Kenya zinalala Homa Bay. Nairobi mbadi ya kila tu Homa Bay, pesa zote ziko Homa Bay. Nairobi mulale bila pesa. Kwa hivyo majenzi wakienda maandamano muende Nairobi. Mkienda Nairobi maandamano, baada anaenda na pesa Homa Bay. Tunajenga Homa Bay. Hii Kenya Wajaluo ndio wameteseka ya mwisho. Na raundi hii Ruto umetusaidia. Umejua raundi hii Wajaluo ndio wamebeba double chance. Pesa iko Nyanza, Homa Bay, na pia Raila anaenda AU. Raundi tume upgrade. Maandamano tunapeleka Ghana. Raundi hatutaki maandamano Kenya. Maandamano ya Kenya inaharibu biashara. Na Jumbadi ndiye anasanya pesa zote za Kenya. Hatutaki pesa ya Mbadi iharibike. Maandamano naenda nayo Tanzania, Uganda. Niliona Waganda wana demonstrate. Wacha munyang'anye Raila kiti ya AU. Tukuje tuwafundishe venye maandamano inafanywa. Kwa sababu saa hii kiti ya Kenya zote tushachukua. Kitu moja ndio tumebaki nayo ya kuenda maandamano, ya kutoa Rigathi Gachagua nyuma ya Ruto. Na 2027 itakuwa kazi rahisi. Gladys Wanga anakuwa nyuma ya William Samoei Ruto. Huku kwingine tunasimamisha Babu Owino. Tunampea Martha Karua asimame nyuma yake na hizo madera zake. Tunabeba double chance. Kikuyu akipiga huku, Jaluo kwa serikali. Kikuyu akipiga huku, Jaluo kwa serikali. Kwa sababu hao watu wamejifanya hii KENYA ni yao. Wamejifanya hii KENYA ni yao. Sisi Wajaluo shida yetu tu ni moja. Umejua Kikuyu wanasemanga hao ndio wameown economy ya Kenya kwa sababu hao ndio wanafanya biashara kila mahali. My friend, nataka niambie Wajaluo, sisi tunakuanga business oriented. Pesa ndio hatuna. Mjaluo utapata amesoma sana, makaratasi anabeba asubuhi anaenda tao. Akikosa kazi anaingia Jeevanjee kupiga siasa mpaka jioni. Halafu mtu kama huyo pia unasikia anasema ati kazi hakuna. Kazi naye tumejua kazi hakuna Kenya. Hata hao watu wa media pia wanalia kazi hakuna. Nywele Sosa sipoongea kazi ilikuwa mbaya, hao pia wanalia kazi hakuna. Lakini nataka niwaambie raundi hii, niliwaambia Raila Amolo Odinga anaonanga mbali. Hao watu walikuwa wasatu kono 2022 juzi hapa wakati wa kura, Uhuru Kenyatta kumbe amemake deal na Gachagua na Ruto. Uongozi inapeanwa huku Bomas. Raila naye amepewa pombe, mzee amelewa, mdomo imefura. Alafu tunaambiwa tuende kotini. Orengo ndio huyo na kanta na sijui nini document kanta mzima. Tunaambiwa hizo ni hot air. Mulikuwa mnataka tufanye aje? Kalonzo Musyoka sahii analia ati Raila sijui amemcheza. Sahii unaona umechezwa. My friend, sisi kama Wajaluo tunaweza kusamea lakini hatuwezi sahau kitu Kalonzo alifanya 2007. Tunaweza kusamea tu vitu ulifanya lakini hatuwezi sahau. Na sisi tunakuambia kwa hivyo wenye wamekufa wote Kenya, hao watu walikuwa wanauliwa Uganda wanaletwa Kenya, si Ruto. Nani amesema Ruto ameua? Ruto hawezi ua. Hakuna Ruto, Ruto hajaua hata mende. Sasa Kenya ni Ruto ni safi kama pamba. Mimi sasa nisikie tu mtu anaenda maandamano, nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Ati mtu aseme ati oh, Gen Z wanaenda maandamano. My friend, jaribu. Ukienda maandamano utakutana wenye wamebeba rungu ya jembe, rungu ya nini? Ya mwiko. Wenye wamebeba mwiko.
Hao watu hawatakuwa binadamu, hawatakuwa Raila, hawatakuwa Ruto, watakuwa ni God the Holy Spirit ndio watadili na wewe. Wacheni kusumbua biashara yetu. Sisi kama business community, sisi kama business community, mimi Kenya nimewahi sikia tu maandamano yenye watu wanaongea Kijaluo, watu wamebeba mawe. Umejua hii maandamano ya pili tulienda watu wengi sana. Kwanza Wajaluo na Waluhya walienda, hakuna Mkikuyu anaweza enda maandamano aingie nini parliament. Nilishangaa ni kabila gani wameingia parliament, kumbe ni Wajaluo na Waluhya. Jua wako wanaandamania nini, hawako wanajua. Lakini shida ilikuwa moja, kitu tulifanya turudi nyumbani. Tunasikia tu Ruto must go, Ruto must go, lakini mwenye anabaki hatuambiwi. Hatuambiwi Gachagua pia aende. Tunaambiwa tu Ruto must go. Na watu ukiwauliza kiongozi wenu ni nani? Ati sisi ni leaderless. Sisi ni wifeless. Kila kitu ni less, kila kitu ni less. Mnataka nani awaongelee? Raila akishaenda kuwaongelea tena mnasema oh, sijui Raila amefanya sijui nini nini. My friend, saini kutana na mtu anaongea Kijaluo, labda ukuwe Mganda. Hatumeenda maandamano. Unaandamania nini na pesa sasa iko Homa Bay? Mjaluo mwenye ako Nairobi, kama kazi imekushinda, pack and go, pesa iko Nyanza. Pesa iko Nyanza, umeme iko Nyanza, kila kitu iko Nyanza. Unafanya nini hapa Nairobi? Kwa hivyo saa hii sisi kama Wajaluo tujipangie maandamano mbili zenye zimebaki hapa mbele yetu. Maandamano ya kwanza 2027 lazima tuende maandamano ya kutoa Rigathi Gachagua, tuweke Gladys Wanga akuwe David wa Ruto. Hii Kenya sasa tunataka nylon, na wakileta shida sana tunagawa Kenya pale Mai Mahiu, wakuu turudishe huku Nairobi, sisi tuchukue huko tukiendanga Uganda, tukutane na Museveni huko. Kwa hivyo tumesema hivi, Kenya sasa hii hatutaki maandamano. Maandamano mkitaka kuandamana hamjakatazwa. Kirinyaga, Nyeri, nini muandamane huko, lakini Nairobi huku business community. Ukikanyaga tu Nairobi, ukikanyaga Nairobi na maandamano saa hii, wacheni kusumbua Ruto. Oscar Sudi saa hii ni mzuri kama pamba. Sijawahi ona mtu mzuri kama Oscar Sudi. Engineer, hakuna mbunge amesoma kama Oscar Sudi. Wewe bado unasimama hapo unasema sijui Oscar Sudi nini. Hakuna mtu mwenye amesoma kama Oscar Sudi. Kipchumba Murkomen, hakuna mtu amesoma kama yeye. Nisikie mtu anasema ati Ruto ameua. Ameua ndugu yako. Ruto hata mende hajaua. Hati mnasema nani nani? Mtu tumebaki na umejua hakuna president mzuri Kenya kama Ruto. Ruto ndio unaweza kuwa minister usiku ukiamuka we ni leaderless. Umeona amechukua Duale akarudisha kwa serikali siku moja, akampeleka kwa msitu. Kufika saa 6 usiku kila kitu amenyang'anywa. Ameamuka akiwa raia. Huyo jamaa aliamuka kwa msitu akiwa raia, kwa sababu hakuna uongozi mzuri kama ya Ruto. Ya Ruto ndio unaweza lala ukiwa serikali, ukiamuka wewe ni raia. Hata Kindiki ikiendelea hivi yenye inaendelea hapa mbele, ataamuka akiwa raia. Raila atachukua viti zote. Kwanza hiyo kiti yake tunataka Ledama lakini achukue. Kindiki kuna sauti ya mwanamke. Hawezi stua Al-Shabaab. Tunataka sauti yenye ikiongea kama sauti ya Matiang'i. Ikiongea hata Al-Shabaab wanastuka. Kithure Kindiki anaongea kama mwanamke. Hiyo kesho mjaribu. Mjaribu kutoka, mkuje na watoto wenu. My friend, wewe ndio umebaki. Namalizia nikisema hivi. Hao Wakikuyu wenye walisemanga Raila analia. Ati Raila wao alifungwa jela analia. Raila analia mama yako. Mzee anatoa tears of joy, wewe unasema mzee analia. Nyinyi round hii Wakikuyu tunataka kudili na nyinyi Kenya. Ile biashara mtakuwa nayo mzuri hii Kenya. Labda muue dawa ya mende, sumu ya panya. Ama muuze cabbage.